Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti nikiwa eneo hili la daraja la Tanzanite jijini Dar es Salaam, ambapo usiku huu limetokea tukio la ajali hapa. Gari aina Prado ambayo ilikuwa inavuka kwenye daraja hili la Tanzanite liliacha barabara na kugonga kingo za daraja kisha kutumbukia chini kabisa huko ambako nipo wakati huu, na jitihada za kulichomoa gari hili kutoka huko chini na kulipeleka kulisogeza juu zinaendelea, na kama unavyoshuhudia nyuma yangu hapa gari limeharibika kwa sababu limetoka juu mpaka chini. Taarifa za awali ambazo tumezipata ni kwamba idadi ya watu ambao walikuwa ndani ya gari hili ni takriban 4 hadi 5 hivi. Hakuna taarifa za uhakika za idadi yao, lakini inakadiriwa kuwa na watu 4 mpaka 5, na tayari majeruhi yao wamepelekwa katika hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Tukiwa katika eneo hili tumefanikiwa kuzungumza na watu wawili ambao wao wanafanya kazi kwenye kampuni ya ulinzi na walikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kufika eneo la tukio na kuwasaidia majeruhi kisha baadaye kuwatoa na kuwapeleka hospitali. Lakini pia tumezungumza na jeshi la zimamoto na uokoaji ambao nao pia wako hapa kuweza kusikia kwa upande wao wanasemaje kuhusiana na hili na jitihada za kuwaokoa majeruhi na kulitoa gari kutoka chini mpaka juu zimefikia hatua ipi.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Shani Juma Kiduka kutokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Taarifa tulizipata saa 6:47 kwamba kuna gari imetumbukia daraja la Tanzanite. Kwa hiyo kwa juhudi zetu tukachukua na kufika eneo la tukio, tumekuta tayari majeruhi wameshatolewa katika ajali na kupelekwa hospitali. Ila taarifa za awali nimesikia majeruhi kama ni wanne, watatu wamepelekwa Muhimbili na wawili wako Aga Khan. Kwa hiyo baada ya maokozi tunataka tutoke hapa twende Aga Khan kwa taarifa kamili na kuwatambua hao majeruhi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kuanzia 4 5 hivi.
Kuanzia wanne ama watano. Ila mimi sijabahatika kuwaona.
Ndio.
Tunataka baada hii gari kutoka ni kujiridhisha kama kuna watu wengine ili tuendelee na maokozi. Na tunatoka hapa tunaelekea hospitali na crew yangu kwenda kuwatambua majeruhi.
Asante. Na zoezi la kuondoa gari limekwendaje?
Zoezi la kuondoa gari hapa naona kama limekuwa gumu kidogo kutokana na hii hali ya hewa ya bahari. Kwa hiyo naona mwisho wa siku watajitahidi tu breakdown na gari litatoka. Ushauri wangu kwa madereva, nataka wawe waangalifu, wapunguze spidi barabarani na pia wanapoendesha vyombo vya usafiri wasitumie kilevi. Na kusafiri na hizi familia pia ni hatari usiku wanapotumia vilevi. Kwa hiyo ushauri wangu kwa madereva ni huo nautoa, kuwa waangalifu barabarani, hasa maeneo ya madaraja, maeneo yenye kona na mikutano ya barabara.
Mmeshiriki kwa kiasi kikubwa sana kusaidia baadhi ya majeruhi, lakini pia kusaidia kuchomoa gari, na mpaka sasa hivi jitihada zinaendelea hapa kuitoa ile gari. Tuelezee kidogo taarifa mlizipataje na mlifikia dakika ngapi mpaka nyinyi mkafika hapa na mkaweza kusaidia kutoa majeruhi na kutoa gari?
Sisi tulipopigiwa simu hatujachukua muda kufika hapa. Tulipofika hapa, kwa vile ni baharini hapa, kushusha gari ilikuwa shida, lakini wenzetu wamejitolea na sisi pia tukajitolea, tuingie na magari zetu hapa, tukachukua wengine tulibeba na mkono tukapeleka hospitali iliyokuwa Soni hapa inaitwa Aga Khan, wengine wakapelekwa Saifi Hospital, na majeruhi nafikiri walikuwa kwenye 4 au 5 hivi, lakini kwa vile kulikuwa na haraka haraka ndio hapa kidogo hatuwezi kujua idadi ilikuwa ngapi kamili.
Familia. Na mlipigiwa simu na nani ambaye aliona habari hii tukio kwa mara ya kwanza akawapigia simu?
Ni raia wema tu walitupigia simu kwa vile wanatuelewa kwamba ikitokea emergency yote sisi tunajitokea.
Okay, sawa. Na pale ulikuwa na watu wazima, na kulikuwa na watoto pia, watu wazima wote?
Kwa wingi walikuwa ni vijana tu, sio watu wazima kwenye gari.
Ndio.
Lakini vijana waliokuwepo walitoka sehemu ya ibada tu, na hicho tu watokea hatujui sisi, tumeona tu gari ishafika chini, ikabidi tuchukue hatua ya kuwaokoa.
Au walikuwa kutoka sehemu ya ibada?
Walikuwa wanatoka sehemu ya ibada,
Na walikuwa na mchanganyiko wanawake na wanaume au wanaume peke yao?
ndio walikuwa mchanganyiko.
Mchanganyiko?
Yeah, walikuwa wanawake na wanaume.
Ndio. Wapo ambao walikuwa wanapata nguvu wakatoka wenyewe kwenye gari.
Sisi tulipofika kuna wawili walikuwa washaanza kutolewa, kuna wengine sisi tumewabeba na tukawapeleka kwenye ambulance. Kuna kampuni ya G1 ilikuja, kuna Asian Community Task Forces walikuja, na kampuni kama hizo zingine za security, Simply Safe nani wamejitolea.
Sawa.
Yeah.
Hii kampuni inahusika nini kwa ufupi tu?
Sisi kampuni yetu inahusika na kampuni, ni kampuni ya ulinzi kwa ufupi.
Sawa sawa. Hongereni sana na tunawashukuru kwa kusema kweli kwa sababu mmesaidia sana.
Pamoja sana.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa daraja la Tanzanite. Mimi ni Bakari Chijumba.